Naam, shukran sana.
Naam, karibu mzee.
Sasa kama alivyokuelezea maongezi yetu yale tuliongea kwa simu muda mwingine, mimi naitwa Mzee Yahya na huyu ni kijana yangu anaitwa Zudin.
Ndio. Naam. Mashaallah.
Alhamdulillah, kijana wangu amesoma dini, amesoma shule ya msingi hadi university.
Mashaallah. Mashaallah. Kuna kazi huyu?
Sasa nashukuru ana kufanya kazi benki, yeye ni karani wa benki.
Mashaallah. Mashaallah.
Tumekuja hapa kuleta posa.
Naam.
Kijana wangu kuna binti amempenda hapa anaitwa Nasra, akasema tuje binti yako manake ndio hivyo, amesema anataka tuwe wakwe zenu.
Mashaallah. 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 Nasra binti yangu sio? Mashaallah. Naam. Mashaallah.
Kwa hivyo ndio tumekuja hapa tuje tujulikane na tuone kama tunaweza kukubalika kwa hilo.
Khair inshallah, labda mashallah umezungumza vizuri na kijana pia anaonekana ni kijana mzuri.
Naam, ndio,
Yani shakli yake pia nakwambia ni mtu mashallah Muislamu.
mashallah.
Labda nitakuuliza tu swali.
Naam.
Nyinyi kabisa nyumbani wapi?
Sisi tunatoka Ukambani.
Ukambani.
Sisi ni Waislamu lakini Wakamba.
Ndio. Wakamba.
Mimi jina la Kikamba naitwa Mzee Musyoka, Yahya Musyoka.
Musyoka.
Kwa hivyo ni Wakamba lakini Waislamu.
Waislamu.
Naam.
Sisi kusema kweli tunataka stara ya mtoto wetu, lakini kwa Wakamba watatusamea. Wakamba
Lakini beredhuli, mlevi, drug dealer ambaye kwamba ni kabila yako, come, you're most welcome, wampe kwa sababu ni kabila yangu. Kabila yako hatawe ibilisi, wampe.
Wakamba sisi kama Waarabu hatukubali Wakamba.
Lakini sisi Waislamu kwa sababu,
Nakubali Uislamu nakubali, lakini sisi kama Waarabu hatukubali Wakamba. Sisi bora hata kama ni Mwarabu mlevi, lakini ni katika jinsia yetu. Kama si katika jinsia yetu haiwezekani. Ni ngumu, ni ngumu kabisa. Tachekwa mimi. Mtoto wa Mwarabu Sheikh, maliona Mkamba.
lakini alhamdulillah sote Waislamu ndugu yangu.
Bana, tutachekwa, itakuwa na aibu, itakuwa sina sura mimi. Mishike ya. Ha? Hiyo haiwezekani kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa mzee, hapo utanisamehe. Bana, tutachekwa, itakuwa na aibu, itakuwa sina sura mimi. Mishike ya.
Kwa hivyo
Mwara
tutakosa bibi kwa
si masala ya kukosa, yani hapa we sema hakuna. Hakuna mtu sana anaitwa Nasra. Kijana, sahau. Sahau kabisa.
sawa basi Mzee Abdul Sheikh, sisi hatuna mengi, lilikuwa limetuleta ni hayo, lakini madam mmesema kwa sababu ya kikabila tuwezi kupata bibi, sawa, shukrani sana bwana, wacha sisi tuondoke.
Karibuni, karibuni. Karibuni, karibuni sana, karibuni. Au kabila sisi kama Waarabu.
Mwenyezi Mungu atajalia inshallah tutapata bibi mahali kwingine. Shukran sana.
Sasa karibuni.
Okay, shukran.
Karibu. Mungu atakupa kheri kijana eh?
Naam, asante. Okay.
Bibi mzuri utapata huko mbele.
Ndugu yangu, upate yoyote ambaye kwamba katika karne tuko ndani yake anajigamba na kabila yake, anajigamba na nation ile ametoka, anajigamba na nchi yake, huwa jahil. Yeye ni mtu mpumbavu, ni mtu ambaye kwamba hajielewi. Ama mafundisho yetu ya Uislamu ni nini? Inna akramakum inda Allahi atqakum, bora mbele ya Allahu azza wa jalla, iwe ni kabila fulani, awe mbora mbele ya Allahu azza wa jalla ni yule ambaye kwamba ni mchaji. Tuko na mfano mkubwa sana, Abu Lahab, Abu Jahal, Waarabu shekhe original, si hao Waarabu wengine wa kujibandika bandika Waarabu na usharifu ambao kwamba hamna, wale ni original ukoo Makuraish wenyewe Makka, lakini wako wapi? Wanalaana mpaka yaumul qiyama. Ndugu zangu Islam, Bilal mtu anatoka Habash, mtu anaonekana dhulli, steps zake zimesikika katika janna, ndugu zangu. Kwa hivyo ndugu yangu, si tabia yetu mtu kujigamba na kabila, kujigamba na taifa, kujigamba na rangi, kujigamba na vile umeumbwa. Kuna wengine husema nywele yetu iko hivi, wengine pua yetu iko hivi, sikio zetu ziko hivi, midomo yetu iko hivi. Laqad khalaqna linsana fi ahsani taqwim. Allah azza wa jalla ametuumba katika umbo ambalo kwamba ni lizuri.